Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani hapa SACP Wilbrod Mutafungwa anathibitisha kushikiliwa kwa mtuhumiwa huyo, huku akieleza kuwa mtuhumiwa alikuwa akisafirisha mzigo huo kuelekea jijini Dar es Salaam na kuwa upelelezi unaendelea. Mara tu utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Fanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 168 BWB ambayo baada ya kuipekua gari hiyo tulikuta ina mzigo wa bangi ambao ni viroba 15. Viroba 15 viliweza kuhifadhiwa katika gari hiyo ambayo ni Toyota Prado rangi ya silver, kwa sababu waliweza kutoa viti vyote humo ndani na kupakia mizigo hiyo na ikaweza kukaa vizuri. Gari hiyo, mzigo huo aina ya bangi viroba 15, uzito wake ni kilogramu 237. Na mtuhumiwa ambaye alikuwa akiendesha hiyo gari anaitwa Hussein Sadiq Juma ambaye umri wake ni miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Kimara Temboni, na ndio dereva wa gari hilo. Lakini baada ya kumpekua, wakati tunafuatilia hizo taarifa, tulimkuta amekaa katika usukani huku akiwa amevaa kofia ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini inayofanana na nguo za Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia na fulana. Lakini baada ya kumhoji kwa undani zaidi tukabaini kabisa kwamba huyu sio askari, kumbe ni mhalifu, msafirishaji wa bangi. Kwa hiyo amekamatwa, uchunguzi unaendelea kufanyika na tumekwishaanza kufuatilia kuona huo mzigo alikuwa akiupeleka wapi. Askari wetu wa upelelezi wako kule Dar es Salaam ambapo alisema ndiye anapeleka, wanafuatilia. Lakini pia ufuatiliaji unafanyika kuhusu mmiliki halali wa hiyo gari na kuona alitoaje kuingia katika biashara hizi. Na uchunguzi utakapokuwa umekamilika, huyu mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.